Makofi makubwa, shangilia. Uko unapiga makofi na yowe.
Bwana Yesu asifiwe. Narudilia tena, Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani, mwambie c'est ma saison. Chora yo bien. Fanya hata mafiere muwepo ya Mungu, mwambie c'est ma saison. Mwambie mkiswahili ni wakati wangu. Na ianze tena sai katika jina la Yesu Kristo. Msalimie tena, mwambie unapendeza sana. Mwambie na wanyuma, mwambie unapendeza sana. Na mwambie uko wakiana sana. Patia Yesu makofi mazuri. Makofi yako igeuke kuwa boom katika ulimwengu ya adui, igeuke mabombe yenye tangusha Yeriko ya maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tusimame sasa tusome neno la Bwana. Protocol, unaweza tosha kitunga uisogeze. Tunataka soma verse 4. Amen. Na kama vile nisema dimanche, hii ujumbe ya sai nayo itabaki kuwa kumbukumbu katika maisha yako. Itabakia souvenir kubwa sana. Kuna kitu tunataka elewa kipya magharibi ya leo. Verse 4 zetu tutasoma. Verse ya kwanza bana tusomea Luka 7 mstari wa 18 mpaka 21. Verse ya pili bana tusomea Yohana sura yake 1 mstari wa 26 hadi 29. Ya tatu wanatusomea Yohana sura 11 wanasoma 35, tunaruka 43 peke yake. Na tunamalizia na Mathayo 27 mstari wa 51 nafikiri na 52. Karibu kwa msomaji. Tunaanza na
Luka 7
Luka 18 kushuka.
18, tutaongoza usomi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wanafunzi wa Yohane wakampasha maneno haya yote.
Ndio.
Yohane akaita wawili wa wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akisema, wewe ndiwe yeye atakaye kuja au tumungoje mwingine? Watu hawa walipofika kwake wakasema,
Wakaambia Yesu nini?
Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yeye atakaye kuja
Ndio. Es-tu celui qui doit venir
au tumungoje mwingine?
ou devons-nous en attendre un autre?
Saa ile ile akaponyesha watu wengi
À l'instant même, il guérit plusieurs malades.
malali yao na ugonjwa na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakuna.
Yani aliwaponya, aliwafungua macho.
Ndiyo. Halafu Yesu akawajibu,
Akawajibu wale watumishi wa Yohana Mbatizaji, mwende wapi?
kwendeni zenu kwenu, mweleze kwa Yohane maneno yote munayoyaona na kuyasikia.
Ndiyo. Mulio yaona. Ndiyo.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanasafishwa, viziwi wanasikia, Wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema, na heri yeye asiyechukizwa nami.
Ndiyo. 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 Amen. Tunaweza ikala zingine tatu tuzisome na tunaikala juu tusichoke. Mumesikia usomi mzuri? Yesu Yohana anamtumia wanafunzi bamuulize ni weye tu au tuchunge mwingine. Kisha Yesu anafanya vitu vya kulumisha Yohana Mbatizaji roho. Amen. Sawa, watusomee Yohana. Tunasoma Yohana 1 mstari wa 26 mpaka 29. Mtu mwingine anaanza andaa ile ile Yohana 11 15, 35 virgule kisha 43.
Yohana akawajibu akasema, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini mmoja anasimama katikati yenu msiyemjua ninyi, ndiye anayekuja nyuma yangu, aliyewekwa mbele yangu, wala mimi sistahili kufungua kamba ya kiatu chake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maneno haya yalifanyika kwa Betania ngambo ya Yordani, pahali alipokuwa Yohana akibatiza.
Ndiyo.
Amen.
Ndiyo. Soma 29.
29.
Ndiyo.
Kesho yake Yohana aliona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu.
Ndiyo. Akasema nini? Anaye
Amen.
Amen.
11:35.
Ndiyo.
Yesu akalia machozi.
Amen. 43 na tatu.
45. 43.
Ndiyo.
Wakati alipokwisha kusema maneno haya, akapaza sauti kubwa, Lazaro, toka nje.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na yule aliyekufa akatoka nje, akifungwa mikono na miguu kwa sanda, na uso wake umefungwa kwa kitambaa.
Ndiyo.
Yesu
Akawaambia.
akawaambia, mumufungue aende zake.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Ya mwisho Mathayo 27 51 na 52.
Nasema hivi, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka,
Ndiyo. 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 Ndiyo.
makaburi yakafunguliwa, na miili mingi ya watakatifu waliokwisha kulala ilifufuliwa.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Tushangilia saa mzuri kwa ajili ya usomi wa neno la Yesu Kristo. Na tunasema Kristo abariki usomi wa neno lake.
Amen.
Salimia jirani mwambie tunataka funzwa saa hii. Tungali tu mwile teme yetu sema saison. Tuko pamoja. Lakini ujumbe mimi natazungumzia saa hii ni question. Inauliza hivi. Kwa nini Yesu analia kifo ya Lazaro ili amfufue, lakini hapana ya Yohana Mbatizaji? Narudilia. Kwa nini Yesu alilia kufa ya Lazaro ili amfufue, lakini hapana Yohana Mbatizaji? Mfrançais. Pourquoi pleure-t-il la mort de Lazare pour le ressusciter, mais pas Jean-Baptiste? Salimia jirani mwambie, jua nini Yesu alililiaka Lazaro na akamfufula, lakini hakuliliaka Yohane? Njo swali ile. Tuko pamoja?
Tuko tayari tuanze mara moja. Kwa taarifa, Yesu na Yohana walikuwa bandugu. Hapana bandugu mukazi ya Mungu, lakini wandugu direct. Banachangia damu na familia. Luka sura 1 mstari wa 36. Wakati malaika Gabriel anamtokea Maria, iko namwambia habari za kubeba mimba ya Yesu. Maria alipoanza kumwambia haiwezekani sababu mimi ni bikira, simjue mume, siwezi beba mimba. Malaika Gabriel akamwambia, ndugu yako Elizabeth yapita miezi 6 sasa amechukua mimba naye atamzaa mtoto. Kama Elizabeth ni ndugu yake na Maria, manake mtoto mwenye Maria atazala na mwenye Elizabeth atazala batakuwa babinamu. Tuko pamoja? Balikuwa ba cousin. Salimia jirani mwambie Yohana Mbatizaji na Yesu balikuwa babinamu. Ile na ikala tumeielewa, ni hadithi, haiko ni Biblia ndio inabisema. Tuko pamoja? Lakini kati ya Yesu na Lazaro hakukukua hata undugu yoyote ile. Burafiki njo ilikia umbika kati ya Yesu na Lazaro. Na leo tutajua juu ya nini ile urafiki ilikuwaka. Yohana Mbatizaji alizaliwa miezi 6 mbele ya Yesu. Na maana ya jina ya Yohana ni neema. Yohana maana yake neema. Lakini maana ya Lazaro ni secours, kusaidiwa. Yohana huyu ambaye anaitwa Mbatizaji ni mtumishi wa Mungu ambaye alisimama kwa nguvu sana. Na huduma yake, utumishi wake ulisaminika na watu wote. Unajua mwenye anakubaliwa kuna kuwaka tu bie binaachaka banamkubali. Iko bigumu bakukubali na hauna kitu kenye uko na convaincre nakyo batu. Il faut ukuwe convaincant, njo batu batasema kabisa huyu anajua. Mui dunia usitembee yake kwa kubahatisha. Tembea na precision mpaka kenye uko nafanya mwenye anakuona naelewa, hata nifanye saa huyu siwezi mufikia. Wakati utafanya zaidi ya wote, basi ujue utakubaliwa. Naomba Mungu muujiza yenye atakufanyizia ikuwe muujiza special ambayo itaacha hata wale ambao wanaweza kupinga wakukubali. Kuko vitu vingine vikikuwa kwako batakuitika tu, baitike bakatale. Na niko natabiria mtu mmoja, waitike wakatae, watakukubali wewe. No, no. Waitike wakatae, watakuitika wewe, sababu kuna kipya lazima mbingu itende na wewe. Niko naongea na mwenye alipingiwaka sana. Mwi 21 jours utakubaliwa, sababu Bwana lazima afanye kile kitu. Unanipa amina, Bwana na kuingiza katika wakati wako. Unasema amina zaidi ya jirani, Bwana naanza muujiza na wewe sai. Niko naongea na wenye balitiliwa nyuma, baliona habafai, bakabaona bajane, bakabaita mayatima, bakabaita bashomere. Jehova kupatia kitu kipya ambacho kitasababisha kwa kutaka kwa kutotaka ukubaliwe na watu wote. Imeandikwa, Bwana akifungua hakuna atakayefunga. Anakufungulia baraka leo, hakuna mtu ataifunga kwa jina la Yesu. Anakufungulia ushuhuda, hakuna atakayeifunga. Na niko nasema Bwana asimame juu ya maisha yako kuyakeshea na kuyaheshimisha. Mbele hii mwezi ya 10 iishe, utaona matendo makubwa ya Bwana. Ninatangaza na kusema mbele mwezi hii ya 10 iishe, lazima ushuhudie mkono wa Bwana kwa jina la Yesu. Nani atatembea na baraka za mwezi ya 10? Zipokee katika jina la Yesu.
Jirani sango, mwambie mwi mwezi ya 10 tutashangaza. Mwambie mwi mwezi ya 10 tutakuwa na kilo. Mungu akupatie kilo mupesa, akupatie kilo murelation, akupatie kilo mkazi yake. Popote utapita baone kilo na basentir. Naona watu benye hii Butembo tasikia kilo yabo.
Ambia jirani hauyasikiaka kilo yangu, lakini mbele hii mwezi ya 10 iishe utasikia lokito.
Njo bangala banasemaka okoyoka lokito, bakoyoka sango, bao bakanisake tokotikalaka bongo, bamikosi Nzambe na yo oyo Nzambe obondelaka, oyo Nzambe osambelaka, akoyanola yo mpe akosalela yo mwa bikamwa ti banguna bakotikala kimia. Yawe asalela yo eloko oyo ekokanga minoko ya banguna na yo. Ondimi yango ebandi na yo na kombo na Yesu Kristo. Nalobi otomboli loboko, Nzambe afungoli bikuke ya lola pe asopi mapamboli au nom de Jésus. Le Dieu de grâce est en train de répandre sa bénédiction sur ta vie. Que les ennemis le veulent ou pas, que l'adversaire le veuille ou pas, il est temps que tu sois béni. Il est temps que tu témoignes la main de Dieu. Il est temps que tu voies la gloire du Très-Haut.
Ni muda lazima uone utukufu wa aliye juu. Salimia jirani umwambie batakukubali. Yohana Mbatizaji alikubaliwa. Alikubaliwa. Oh, Bafarisayo banapinganaka balikubali Yohana Mbatizaji. Na benye banakuwa na discussion, bataona byenye bitabaima discussion kwako. Unajua kwa wanaweza kajipermettre kusema maisha ya mtu japo haliko hata ba niveau ya mtu.
Hii turu lazima Bwana afanye kitu kitabanyamazisha. Niko nasema na MCPM, najua kuna wadui banawazaka hamutajenga. Kwa taarifa yenu, mimi natangaza hii quartier yote igeuke quartier MCPM. Haunizelewe. Lazima Butembo ijue kuna huduma Bwana alituma. Ile huduma inakuja kuleta uamsho. Hii quartier yote kama iko quartier Nzuki, mimi navuta quartier Nzuki naigeuza quartier MCPM. Kuanzia hii barabara mpaka hii barabara huku, kutokea huku chini mpaka kule yulu, mimi nasinye dokima Bwana ilete hapa. Kama Bwana atapanula hii, na wewe apanule maisha yako. Nasema afungue maisha yako mpaka ushuhuda ionekane waziwazi. Unanipa amena ifanyike tena kwako. Mimi naona 549 personnes penye Mungu anapanulia maisha. Mimi naona tena 755 personnes penye Mungu anapandisha ngazi ya juu. Wale ambao walifikiri utabakia vile walidanganyika. Jehova, Jehova anapandisha maisha yako.
Bwana asifiwe. Ikala kwanza. Siyasema kitu. Na ningali tu mu introduction, siyamaliza introduction. Sasa Yohana nguvu zake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ubatizo. Andika vitu tano juu ya maisha ya Yohana Mbatizaji. Mimi masiku niko sema tu vitu vitano juu ya watumishi. Ni vya mingi, mimi nachagula vitano. Kitu ya kwanza, Yohana Mbatizaji hakuanzia muvile. Alianzia mudesert. Huduma ya Yohana ilikuwa ya mjangwa mpaka Isaya alikuwa alishatabiri juu yake aseme yeye ni sauti ya mtu iliyayo wapi? Manake nini? Yohana kama wengine wanasemaka tunaweza juu tuko muvile. Yohana yake akasema sitawezea muvile. Ndaanzia fasi kwenye wengine wanakimbiaka. Kisha ba muvile batakuwa nakimbia vile wanakia nitafuta mimi. Heshima ya mtu hailingane na kwenye anaweza enda tu. Usiwaze ase mpaka ukue muvile ndio unaweza réussir.
Oh, nikienda Bulaya njo maisha ndaifaulu. Kuko wengine biko Bulaya na biko nalia batoke kule juu mateso na batesa. Manake baraka ya Mungu haiko mpaka ukue Bulaya. Unaweza kuwa hata mu village, Mungu anakulogotea kule na anakuheshimishia kule. Njo maana muhii Butembo Mungu ataandika jina na wewe, ataandika histoire na wewe. Oh, wengine ni ba millionnaire, ni ba Kinshasa, hata muhii Butembo Bwana atakusisite unakuwa millionnaire wa Butembo. Niliwaza dada mwa mwenye atakuwa millionnaire iko hapa asimame na aseme amina ya yulu. Yule ambaye iko nasogea mbele kuweka hii mbegu juu ya hii neno, mbele mwaka ishe, Mungu akushangaze. Na niko nasema muhimu mwaka mbili yenye iko hapa, uanze hesabia mamilio ya madolari, mamilio ya madolari. Ona Yohana anavumia mjango. Sikia vile Yohana alikuwa anasema. Mjango anaanza tu, tengenezeni njia ya Bwana. Sauti inatoka mjangwa, s'il vous plaît, inatembea mpaka muvile. Batu banasikia vile, banasikia sauti muvile, wanasema sauti ya nani? Banaenda biko wafuata eko ya sauti mpaka banaenda mjangwa. Mpaka siku moja Yesu anaambia watu walikuwa mzunguruka mjangwa, mulienda fuata nini? Eske mulienda ona mtu mwanavala mavazi ya bei? Jibu ni hapana. Je, mulienda ona mtu mwaiko maisha mzuri? Jibu ni hapana. Si mulienda ona lutete yenye iko natikisika, yaani Yohana Mbatizaji. Niko naomba Mungu watu ya maana batoke mbali kukutafuta wewe. Niongee na badada ba célibataire, mimi nakutabiria hivi. Mungu akuletee mwanaume mwatatoka mbali, lakini wa maana kukutafuta wewe. Mtu mwaseme itawezekana kwa maisha yangu. Batu biko watoka mbali juu batafute Yohana. Na wewe kuna watu watakutafuta. Niko naongea na Yesu mwa mwenye anazaliwa. Kuna wamajusi watatokea mbali sana. Na mimi napenda kutafutiwa ni ya maana kuzidia kutafutana. Ukitafutana wanakutesaka, itakuwa maaudience. Lakini wewe wakikutafuta manake wenjo batatafuta audience kwako. Mbele mwaka ishe kuko wewe batafanya audience juu bakuone wewe. Nasema juu bakuone. Sema ndatafutiwa. Batu ya maana bakutafute kwa jina la Yesu. Pesa ikutafute kwa jina la Yesu. Kazi ikutafute kwa jina la Yesu. Ndoa ikulokalize kwa jina la Yesu. Voyage ikulokalize kwa jina la Yesu. Na hii magharibi muujiza ikutafute. Batu walikuwa nakia tafuta Yohana. Il venait à la recherche de Jean le baptiseur. Biko namtafutisha njoo yeye. Mpaka Yohana sana ona anavumia mjangwa, akabatosha mjangwa, akabaleta Yordani, akaanza babatiza. Kitu ya pili yenye maisha ya Yohana inatufunza ni hii. Andika mzuri, ni mavazi yake. Yohana njo nabii mwenye alivala gisi wengine habayavalaka. Yohana yeye alikuwa anavala mangoza ngozi ya ngamia. Ngozi ya ngamia. Na chakula yake ilikuwa ni senene na asali. Mnajua senene njo ilikuwa chakula ya mwenzetu Yohana. Senene na kuwa utamu. Hasa chakula ya mwenzetu Yohana ilikuwa ni senene na asali. Niongee nisiongee? Maana chakula ya Yohana ilikuwa ni panzi. Munaelewa sasa? Okay. Sasa munakumbuka vile Yesu anasema, hapana Yesu, Yoeli 2:25. Mungu anasema hivi, nitawarudishia miaka waliomeza panzi. Mtu hayaelewa kwa mimi neno. Nitawarudishia miaka waliomeza banani? Njoo vile Mungu anasema. Sasa manake panzi zinameza miaka za watu. Me Yohana kafanya zinameza miaka ya watu nje geuke chakula yake. Mina geuza kila mwenye alimeza miaka yako, Mungu anataka mtia chini ya utawala wako na atatapika vyako vyote vyenye alimezaka kwa jina la Yesu. Anavala nguo ya shamo, ngozi ya shamo, ngozi ya ngamia.
Eske mnajua kama nguvu ya ngamia, ngamia njo nyama moya yenye inaweza tembea mjangwa miaka mingi na haitachoka. Manake hata kama Yohana aliikala mjangwa, alikuwa na kitu ke kinamsaidia juu ajiadapte na ile fasi yenye iko hapo. Hata Mungu anaweza kupeleka fasi, lazima atie muwe bitu vya vitaacha ujiadapte ku ile fasi. Hauyanisikia? Usiambie Mungu nipe mamilio ya madolari na hayakupatia akili ya kumaîtriser kugérer ile mamilio. Mimi nakwambia uko makuta zenye ukipata kama hauko préparé mentalement unaweza ruka wazimu. Eske mnajua kama makuta njo zinafungula tabia ya mzuri ya mtu? Kuko mwenye hapa tunaonaka ni mnyenyekevu, malaika, nijua yapata lari. Mupe lari, njo utajua kama anakuwa mpole au haiko mpole. Si mimi nawaambia, kuko mwenye unaonaka watu yote, merci papa, nijua ngali crise iko ajishusha juu bamupe 10 francs. Meelewa aye saa atapata. Ambia jirani usituambiaki uko sérieux na hauyapataka. Mimi nakwambia kuwe bana kuwaka na mafiere akishapata. Akipata 10,000 bal, yo, anaanza na watu yote sabi dudu. Unaona anaanza tembea hivi. Mtu anamkwaruza kidogo unaona anakunguta. Huyu frère, si njoo mwenye alikuwa anajishusha huyu ni nini? Ah, aligusa kulare. Ambia jirani makuta isikubadilishake. Bakia tu ule ule malgré makuta mingi sana. Bakia ule ule. Jambo ya tatu maisha ya Yohana Mbatizaji natufunza ni hii. Hapa mnisikie bien. Wakati iko na batiza pale ku Yordani, yeye njo anavuma, hakuna mwalivuma ile wakati saa Yohana Mbatizaji. Batu wanamuyalia. Maandiko nasema akaanza tapa Yesu. Pale ajitape yeye akasema hivi kwenye mzali tusomee. Akasema hivi, katikati yenu kuna mtu msiyemjua, na huyu msiyemjua ni mkubwa kunizidia mimi. Sistahili kufungua hata kamba ya viatu yake. Mpaka Yohana kaenda mbali akasema, huyu akomale apande, mie nishuke. Yohana mwaiko nasema hivi, ye njo watu walialia pale wakiefuata neema yake, lakini anaanza tapa neema ya mwenye hajulikani. Manake Yohana Mbatizaji ni yule mtu mwenye hasiki yake wivu ya neema ya wengine. Hamunielewe, baba anapiga mikono ni kidogo. Sawa, nyamaza sasa nikuelezee. Nani mwalikuwa na vumi ile wakati? Basi Yesu alikuwa anamjua. Yohana nasimama nasema, katikati yenu, akaanza kwanza, mimi nababatiza kwa ubatizo wa toba, lakini anayekuja nyuma yangu yatababatiza kwa ubatizo wa Roho na moto. Kisha Yohana kaongeza, ni mkubwa kunizidia. Sana sema ni mkubwa kunizidia, hamuone kama ana créer envie mu watu bajue ule mwenye ni mkubwa ku Yohana ni nani. Juu kama tunayala hapa sie wote ni juu ya Yohana. Sasa Yohana anatapa mtu mwenye hawajui. Maana Yohana ni mwenye anajua niko na neema, neema ya mwingine haiwezi acha nisiitike neema yangu. Neema yenye niko nayo haiwezi acha nisiitike mwingine. Hata uko wakiana, kuko wengine wakiana sawa, itika pia kama mwingine naye iko na neema. C'est simple. Kuitika mwingine haimaanishi uko mdhaifu. Kuitika mwingine haimaanishi wewe haujue. Unaweza kuwa unajua lakini unakubali kama mwingine naye anaweza jua. Lakini leo tupate wapi ba Yohana Mbatizaji? Wapi? Ba Yohana Mbatizaji ba leo ni wenye wanajiitika bo peke. Ukivuma we peke unakuwa mlozi. Mulimwengu ya shetani njo mumoya njo anavumaka. Lakini kwa Yesu sie wote tunavumaka. Mungeelewa mungenipa amen. Oh la la, nikupruvia hayo maandiko. Mbinguni Muufunuo sura 4. Maandiko nasema Yohana hapana mbatizaji, lakini Yohana mtume Akainuliwa katika maono, akapanda mbinguni na akasikia sauti inamwambia, panda huku nitakuonesha mambo yatakayotokea baadaye. Kialiona kia kwanza ni kiti ya enzi. Japo mkiti ya enzi hakuwezi ikala watu ine, ni mumoya tu ndio anapaswa ikala saa mfalme. Tuko pamoja? Lakini muile kiti ya Yohana aliona sema kulikuwa alikuwa na ikala, alikuwa na picha sura ya lijiwe ya jaspe na sarduan. Lakini akaenda mbali asema kaona muile ile kiti na kando ya kiti kulikuwa na ikala wenye uhai wanne. Amunielewa? Papa, mukiti moya ya ufalme munaikala baine, mukaikala simba, mukaikala ng'ombe, mukaikala mutu na mukaikala tai. Japo kudunia simba naweza kula ng'ombe, simba naweza uwa mtu, lakini kule kumbinguni kule banaitika baikale pamoja. Unajua ni juu ya nini? Ukitaka usipatake vita, usivumake wepeke, usipendake wepeke tu njo uonekane. Kuwa nachangia ufalme na wengine, kuwa na tawala na wengine. Mungu akikubariki usikule wepeke, gabulia wengine. Salimia jirani umwambie usikuwe na tawala wepeke, kuwa nachangia na wengine. Ukipenda kula we peke utajiletea maadui mingi. Kuwa naitika tu kama nikibarikiwa baraka isiishie kwangu mi peke. Ukikula baraka we peke tutasema ni makondition. Yohana haseme no, juu Yesu iko na neema sitamtangaza hapa. Hapa tapa Yesu pale. Me kitu ingine ya ine juu ya Yohana Mbatizaji, na mimi nakipenda, non seulement litapa Yesu, lakini Yohana aliitika. Nasikia bi aliitika yeye apotee juu mwingine aonekane. Juu anasema hivi, ule mwenye anakuya sistahili hata kufungula kamba ya viato yake. Manake ni iko na neema yenye mimi siwezi weza pinga. Unajua kwa wakati yenye unaweza pinga mwingine, roho yako inakwambia hata mimi nampinga mkinywa ananishinda. Haiko udhaifu kama mwenzako anakushinda. Ukiona tu mkio buyana yako na ya mwenzako unaona yako inazidia, itika tu vraiment unakuwaka wakiana. Ukiona mwenzako alipendeza we haupendeze, usisikie wivu, usianze mubeula beula. Mwambie tu vraiment unapendeza. Haiko budhaifu, ni kujiona. Ukitaka ujipunguzie stress, kuwa na itikana. Inaisha. Kuwa nafanya nini? Ase, ile kuimba anapimaka njoo, hapimaki anajua. Juba kikutia hapa utanyamba tembo. Mnajua ile terme, utameza tembo. Ulikuwa haujue au utatapika Yona. Ambia jirani tukue na itikana. Kisha mwambie wakati ingine kuwa naacha wengine nabo waonekane. Wakati unaonekana wewe peke watu watakuchokaka. Kuko loi moya hivi ya muekonomi, ni principe ya kwanza wanasemaka ce qui est rare et maake samani yako, valeur yako inaonekanaka saa hauonekane sana. Ukivuma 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 ukivuma, wakati ingine potea, acha wengine nao wavume. Wakati biko navuma, angalia vile biko atumika juu uone, ah, hapa natumika bien, acha na mimi nijiameliore mu domaine pour que kesho sanda simama tena banitake sana. Meme Yesu yeye ndio alikuwa navuma miko wakati alikuwa naikala naambia wanafunzi yake mwende bawili bawili na nyie mwende itikishana kule. Meweye weye ni yote katika yote. Ah ah. Usikuwe yote katika yote, ndani ya yote, juu ya yote, kwa yote, pembeni ya yote, sijue karibu ya yote, mbali ya, acha vile. Bwana asifiwe. Mnajua jua nini tunaogopa Mungu na tunamheshimiaka? Juu tunamsikiaka lakini hatumuonaki.
Nilibambia mjuma, siku watakuelewa na njo siku nguvu zako zitaisha. Na siri moya ya kutoeleweka, usionekane sana. Itika upotee kwanza, itika upotee. Kujitia kimbelembele, kazi yako. Tasema sikukwambiaka. Lakini kitu ya tano Yohana anatufunza ni kia mubaya. Ni kia mubaya sana. Ni nini? Yohana akaacha vya jangwa akaenda jitia mu vya kushauria ndoa. Niongee nisiongee? Mnajua kama Yohana alikuwa célibataire, hakuoaka. Kisha sasa kaendea ule Herodia mwenye alikuwa bibi ya ndugu yake na Herode. Kisha Herode akamkula ndugu yake. Maana Herode akakula ndugu yake bibi. Kisha ule bibi akaenda lomba Yohana conseil. Yohana akajitia muyuwai ya kushauria ndoa na ni célibataire. Usiparamiake domaine yenye haumaîtriser. Hamunielewa? Vyenye haujue, usijifee conseiller ya vyenye haujue. Nibachekeshe kidogo. Mungu pardon, sinife mubaya juu ya vyenye mimi natasema. Juu hapa mimi natachokoza Mungu, mais asinife mubaya. Ndajikaza ni biarranger, mais Mungu anielewe. Mungu pardon babo sinife fo. Juu mimi natasema neno ya uzito. Mungu akafaa buyuwai ya kubariki ndoa ya Adamu na Eva na yeye ni célibataire. Ndio maana nilikuwa namwambia pardon, njoo anakuwa fo. Anakuwa mkali sana. Eske mnanielewa? Mungu akaanza, si vema mume aishi peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana na akawabariki. Célibataire, Mungu akabariki ba marié. Kisha bakamutrahir, bakamukosea. Wakati banamkosea, anakia tafuta Adamu, uko wapi? Adamu akamwambia mimi sivali. Nani mwalikwambia ulikula vile ukataza? Pale Adamu amwambie ndio, akamwambia wewe ndio ulifahamu yuwai ya kunipatia mwanamke. Mwanamke uliye nipa njoo mwamenikulisha tunda. Eva na juu ya nini? Nyoka. Mungu sasa akajiuliza nilifanya nini? Akawafukuza. Sasa aliwafukuza, njoo upendo ya Adamu na Eva kakomala sasa. Na njoo bakienda zala. Mungu akaona ona bien nifanyaka kubariki ndoa na mimi peke ni célibataire. Njoo sasa kakia kaingia mtumbo ya Maria. Ule Mungu akaishi miezi 9 akakomala. Akaenda Golgota juu atafute fiancé, njoo mimi na wewe kanisa. Manake Yesu atarudiaka, haiko tena célibataire, atarudiaka Maria. Nibapatie revelation. Nibapatie revelation. Munajua juu ya nini Israeli habakuitikaka Yesu, habakumwaminiaka? Ni juu sali kiaka tuokoa alikuwa célibataire. Hamkumbuke Musa Misri wakati yenye alitafutaka okoa wana wa Israeli akaachisha bawili walikuwa napigana. Bakamwambia mara moja, nani alikutia muamzi na kiongozi katikati yetu? Si bakapinga Musa. Mnajua joni balimupingaka? Juu alikuwa angali célibataire. Salimia jirani mtimizo, mwambie célibataire haamini wake. Asiko nasema célibataire wa kimwili, ni wa kiroho. Juu ba célibataire wasinichukia hapa. Mimi nawapenda sana ba célibataire. Musa wakamkatala juu ni célibataire. Akaenda Madiani, salirudiaka na Sefora. Israeli balimkatala, bakaitika kuwe mkombozi wao mpaka kabatosha Misri juu ni célibataire. Vile vile Yesu naye salikia tuokoa Israeli limkatala juu ni célibataire. Mekisha parapanda tutapanda tunafanya ndoa na Yesu. Kisha siku ya Armageddon tutashuka na Yesu. Yesu iko Maria, Israeli tamkubali. Bwana asifiwe. Sasa Yohana akaenda shauria domaine yenye haiko yake. Ndugu zangu na washauri, kienye haumaîtriser acha, bienye hauyafanyaka usikritike. Ukiona mwingine anafika kulevo yenye we hauko wako, usiseme ni dawa, hauyafikia kuile niveau. Njo maana Kuko ngazi yenye kama hujafikia huwezi elewa. Kwa hii kuwa mpole, usikuwa wa kusema sema na kujaji haraka wakati yenye na wewe hauyafikia pale. Sijue kama niko naeleweka kabisa. Eske niko naeleweka? Injo Yohana alifanyaka erreur. Wakati yenye anashauri anaenda kwa mfalme, anamwambia mfalme. Mnaona Biblia inasema Yohana ni sauti ya mtu iliyayo wapi? Maana Yohana alikuwa hajue sema polepole. Yohana anakuwa watu wa kulalamika. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Haleluya. Njoo Yohana ule. Kisha sasa anafika kwa mfalme anaanza, mfalme, umefanya kosa kuoa bibi ya ndugu yako. Haleluya. Alisema kweli, lakini alisema mubaya. Hamunisikii. Anashauria ya kweli, lakini anapana shauri mubaya. Juu ya nini? Mfalme habamwambiake na biko nalalamika. Kosa ya mfalme unapaswa mwambia hayo polepole na hekima. Ukilalamika sana batakutia mu prison. Na njoke kikachaka banatia Yohana mu prison. Ambia jirani, hata unaona kosa kwa mtu, ukimwambia mubaya inaweza kuletea conflict na ule mtu. Mlikuwa mjue, mtu yeyote anaweza kosea na mtu yeyote anaweza onyeka, lakini ni namna gani unamuonya? Wakati unaambia mtu shauri na uko nataka watu wote wajue kama uko unamshauria, haumsaidie, unamsukuma akuchukie. Mtu mwenye atakuelewa ni mwenye unaendeaka wewe peke, unamuonya polepole, na yenye ulimwambia usiambiake mtu. Isaki si nisema zamani, hange na mwenye anakupatia kitu kisha unasikia katikati ya watu ase ile boro inakukamata bien, roho mubaya ile. Maki unapenda ujue kama hii vest inanikamata, watu bajue kama wewe ndio uliniuzia. Niulize, ingelikuwa Mungu anatutangaza yake, unaona ile iko nayo ni mie. Mimi nakwambia kama iko vingine tunasema Mungu usinipatie hii juu utanipatisha haya. Unaweza saidia mtu lakini ukimtangaza kisha kumsaidia unamchukiza sana. Inakuwa ni kama umechezea heshima yake. Na hakuna kitu kibaya kama kugusa heshima ya mtu. Omwe uime mtu vyako lakini umuheshimie. Nashukuru sana kwa wale ambao wameelewa na wamepiga mikono. Yohana wakamtia mprison. Mimi narudia nyuma kidogo. Saa Yohana banamtia mbele bamtia mprison. Mkumbuke saa Yohana iko na tapa Yesu. Hakuna mwalikuwa anajua Yesu. Tuko pamoja? Hakuna mwalikuwa anajua nani? Yohana kamtapa mpaka watu wote wakakuwa na kiu baone ule mwenye ni wa nguvu kuzidia Yohana. Kisha Yohana kageuka akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoae zambi za au achukuae zambi za ulimwengu. Watu wote wakasema, ni Yesu ndio mkubwa kwa Yohana. Kisha ukisoma Biblia bien, aseme watu yote bakaacha Yohana bakafuata Yesu. Sa Yohana alikuwa hayasema juu ya Yesu, hakuna mwalijua Yesu, hakuna mwenye alifuata Yesu. Lakini sa Yohana anatapa Yesu na anamtambulisha, na wanafunzi ya Yohana bakaacha Yohana bakafuata nani? Hamuone kama Yohana kutapa Yesu akatia huduma yake muriske. Yohana kutapa Yesu akasakrifie huduma yake. Manake akajua niko natapa huyu jamaa lakini leo bananivuta. Effectivement, sa Yohana anatapa Yesu vile. Yesu akakia kwa Yohana. Yohana akamwambia nisha kutapa nibatize. Yesu akamwambia nibatize. Yesu akamwambia sitakubatiza, wewe njoo tu nibatize. Yohana asema pardon, nisha kutapa, wewe njoo nibatize. Njoo Yesu akamwambia lazima yatubidi tutimize haki yote. Njoo akabatiza Yesu. Sasa tu banamaliza mbatizo. Mbingu nayo gisi nazo zinakuwaka presse kwa kuonesha kama waneema ni waneema, mbingu zikafunguka. Roho Mtakatifu akashuka munjiwa na akakia shukia Yesu. Kisha bakaonesha, maki bakaambia watu Yohana alisema. Sauti kasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa na. Autrement dit, Yohana atali mtambulisha haiko mwanangu mpendwa, ni Yesu ndio mwanangu mpendwa. Mpaka sasa watu yote banasikia vile.
Kila mtu akaanza jibandula kwa Yohana, anamwambia we saison yako inaisha, hatukutaki tena, tunaenda kumwenye iko alaini. Ambia jirani, kiu ya mwanadamu inabadilikaka. Anaweza kutapa leo, lakini siku ataona wa nguvu kuwe, anasababu kama alikutapaka, anaendea mwingine. Ndio maana mwi dunia kuwa nataka ukuwe wa mupya kila leo, juba kuwe na banana na we. Tuko pamoja. Yohana katia huduma yake muhatari. Yesu sana maliza batizwa, mimi naanza enda maliza. Yesu sana maliza batizwa, akaenda mjangwa sana, toka mjangwa kisha kujaribiwa na shetani, ameshinda shetani, akaenda msinagogi. Sana ingia, Yesu akasoma kitabu ya kukunjwa. Saiko nasoma, akaangukia Roho wa Bwana ni juu yangu. Sikia venye akasema, amenipaka mafuta kwa kutangaza habari njema. Muya mingi venye alisema, akasema na kutangaza ufungulivu kwa wafungwa. Munanisikia pale? Kutangaza ufungulivu kwa wanani? Yohana kaingia mu prison. Yohana anafungiwa mu prison. Yohana kajua gisi alisema atafungula wafungwa, na minjo nilimuvumisha, hawezi. Sasa ndugu zangu, cha kuumiza ni hiki: Yesu na kwenda tembelea Yohana Mbatizaji hakuenda, na kumtumia mkate japo iko azidisha wengine mamikate hakumtumia. Yesu hakwenda tembelea Yohana hakumtembelea kwanza sa ndugu yake, japo Yohana Mbatizaji ni ndugu yake na Yohana direct. Lakini Yesu akafanya samlaku Yohana, akamsahabu, akamwachilia kabisa, mpaka Yohana mprison anasikia sasa Yesu iko afaa ya ajabu. Biblia inasema mpaka akasikia Yohana iko na nani, Yesu iko na fufula. Njoo wanafunzi mwa wakienda tembelea Yohana. Yohana akawaambia, muniulizie ule Bwana, kwa hivi vyote vye niko nasikia, hawezi kuwa na shukrani kweli? Hawezi kuwa na shukrani. Mimi navumisha huduma yake, mimi nasakrifia kuvuma yangu juu yake, mimi naingia mprison na kukia nitembelea, japo kwanza ni cousin yangu, hakia nitembelea sa familia na basi hawezi kia nitembelea sa kolege mwenzake wa mkazi ya Mungu. Njoo Yohana akasema, mwende niulizie haya, ni yeye tu au tuchunge mwingine? Sijui kama mnanielewa pale. Yohana njoo mwenye alitambulisha Yesu, lakini juu ya vyenye anaona Yesu anamfanyizia, manake hakuwaziaka kama Yesu anaweza msahau. Hakuwaziaka kama Yesu anaweza msahau. Njoo akasema muniulizie haya, ni yeye au haiko yeye? Andika hii kitu kama uko naandika. Ukiona leo mtu anakuwa na mashaka kusaidia watu, usiwazi iko na roho mubaya. Shaka tenda mema sana, pali bamurudishie mema bakakuwa namurudishia mabaya na ikamulumiza sana, njo anaanzaka kuwa na boga ya kutendea wengine mema. Sijui kama mnanisikia. Mi siko mtu mubaya, natendea watu mema. Sasa mema mengi nayafanya kuliko nivune mema, narudishiwa mabaya, ile inaniachia vidonda. Acha inasababisha nikuwe na boga ya kuwatendea wengine ili kesho nao wasinilumize. Siko mubaya, siko mubaya, ni vilonda njo lishanibadilisha. Yohana kauliza vipi sana tuma wale. Yohana kajua gisi mimi nabatuma kameme, Yesu atajirudia yako. Bakafikia Yesu wale wanafunzi wawili. Bakamwambia Yohana Mbatizaji anatutuma. Je, ni weye au achunge mwingine? Yesu alikuwa naikala. Yesu akamwambia mchunge muone. Wani bafanyizie demonstration. Akasema vipofu muko, asetuko mzee, mupokee macho. Bakapokea macho. Ba mapepo muko, ndio mfunguliwe. Bakafunguliwa. Biziwi muko, tuko, musikie. Bakasikie. Maskini muko, tuko, mfunguliwe. Bakafunguliwa. Ase wafungwa muko, tuko, mfunguliwe. Bakapokea ufungulivu. Kisha nakahubiri gisi hayahubiri yake. Kisha kaambia wale be Yohana alituma, kaambia munaona vile mimi nafanya. Munaona vile mimi namaliza fanya, se ndio mzee. Mwende elezea Yohana vile mumeona.
Sasa ile ni jibu au ni kulumiza tena Yohana? Ona, usicheke. Kuko ba mingi hapa ni ba Yohana Mbatizaji. Ulitumikia Mungu sana, unaombaka sana, unafungaka sana, unajiimaka juu ya Mungu. Lakini leo uko unapitia magumu, Mungu anakuwa samwe hakuone, anakuwa samwe hakusikie, anakuwa samwe mwenye hakuhangaikie, mpaka inafika wakati unaanza dute, ni Mungu wa kweli njoo mimi naombaka au kama ni Mungu aye mimi niwezi ishi mabaya na asinijali. Niko naongea na mtu wa hivi leo, anakujali tu. Leo hauwezi elewa, lakini kabla hizi juma zimalizike utaelewa kwa nini Bwana alifanya vile. Sijua kama mnanielewa pale. Bale wanafunzi bakienda ambia yo tena, na Yesu akaongeza sena, muongeze heri mtu yule mwenye misi hanikwazikia yake. Yesu atakukwazikia tu. Jua wewe sababu mtu kuile niveau wazi hata furaha atafurahi. Bakaendea Yohana akamwambia, mzee, ule bwana anatuambia hivi, tukwambie vile tumeona. Yohana sema, hey, mliona nini? Tulifika na ikala. Sasa tulimwambia juu yako. Sasa vile tunamubranche. Njoo alisimama, aliachilia upako. Alifungula ba prisonnier kule. Yohana akasema, sina mimi yake atanitembelea. Ase ametuambia sosi mkwazikie yeye ni vile tu. Hawezi muelewa. Yohana kabakia na huzuni. Siku ya kufuata kadada moya hivi kule kakacheza na akavali. Kakafurahisha mfalme. Mfalme akakaambia, unataka nikufanyizie nini? Chochote utaniomba nitakupatia. Pali nako kaombe vya maana, kakenda lomba conseil kwa mama yake. Unaona mwenye hana vision anafaa havina maana. Huko mwenye anasema Mungu nikutanisha na wakubwa na haujotambia mkubwa nini. Kanafurahisha mfalme lakini akajua kanawezi lomba nini kwa mfalme. Kakenda lomba conseil kwa mama, mamake naye kiwerewere se. Si unajua mfie wangu, adui wa hii nyumba yetu ni ule Yohana Mbatizaji. Umwambie mfalme akupatie tu kichwa ya Yohana ingie kusahani leo leo. Nikajiuliza kama sawa atampatia kichwa ya Yohana ataikulia bugali, mimi sijui. Sa Yohana, sa mfalme anasikia se kichwa ya Yohana akaregrete, lakini alikuwa ishalapa. Kichwa ya Yohana ikakatiwa bien. Ujiulize bakaua Yohana na Yohana alitumikia Yesu na alimutapa Yesu. Kisha na kilio kafanyika, Yesu hakuendaka hata na kukilio. Na kulia Yesu hakuliaka. Eske mko nanielewa kweli? Mimi nataka maliza, njoo maana unielewe. Inafika wakati ingine yenye unateseka, maisha yako inakufa na Mungu iko naona sambla kimya, ni kama hakusikii, ni kama hakuoni. Alafu wakati hivi vyote vinafanyika, tunaenda kwa Lazaro. Yeye mbele tuende kwa Lazaro, kichwa ya Yohana inaingia wapi? Sikusinia. Mimi nadhani kilikiao za bakakitupa au bakakizika vile. Sasa kila mwalikuwa nakufa na Yesu hayaenda kumsalaba. Alikuwa nakufa kudunia, lakini kuzimu kule kuulimwengu ya wafu, shetani anawafunga mprison. Maana Yohana kudunia alikuwa prisonnier, na saa alikufa akajikuta tena mprison kule chini. Kule akakutana na mzee Abrahamu, akakutana na mzee Isaka. Akamwambia, kijana unatoka wapi? Asema mimi natoka kudunia. Unatoka wapi? Kudunia. Akakutana na Isaya kule. Ulikuwa nafani kule? Asema mimi ndio nitangulisha ule Yesu mwe mlitabiriaka. Mimi ndio nimupresenter. Kweli? C'est si ni faraji kule. C'est mais ni faux type ule Yesu. Faux type ase vyapata vya nilimfanyizia. Mpaka mimi nakufa haki nitembelea japo ni ndugu yangu. Njoo biko napiga ile masolo kule kusimu kule kwa wanafungiwa mubafu. Yesu akaanza iko na ubira, akakutana na mwanamke mmoja jina yake Marta, Luka 10:38 kushuka. Marta akafurahia Yesu juu ya huduma. Marta alikuwa na dadake jina yake Maria wa Betania. Ule dada yake alikuwaka kahaba. Marta kaalika Yesu kwake kwao, bakapigia Yesu chakula. Telma Yesu siku moja alisema hana kwa kulala, mwe hana kwa kulala anaweza kuwa na kwa kukulia kweli. Akaona saba namuita kwabo Marta anakula. Saba namuikalisha msalo, Maria kaikala kumigulu yake. Yesu akaona nikinyamanza bataona saa vile mimi nachoka na ndajienue na chakula haiyaivi.
Njoo Yesu akaanza ubiri, tandika Maria maneno, tandika Maria maneno. Kumbi kwa mtandika maneno na wakati kwa unapita chakula hivi. Tandika Maria maneno. Marta mpaka anachomokea naona Maria shapana migulu ya Yesu. Tellement Marta anajua dada yake, akasema asikia angusha kijana wa watu. Kamwambia we Maria, kuya huku kumafiga tupige na wewe, unaweza ikala kumigulu ya Yesu. Yesu ase acha vile Marta, bakia mkazi yako. Maria amechagula sehemu nzuri. Maria, Yesu akaendelea kumtandika maneno, chakula kaivya bakakula. Saba na shiba. Yesu akaanza fanya urafiki hapo. Njoo Yesu mkalkila kaona nikiendelea zoea muhii nyumba na mnakuwaka mbaraga bataniwazia mubaya. Kumbe gisi niko na kaka yao jina yake Lazaro, acha ni créer urafiki na Lazaro pour que nikuwe nakula mzuri yo. Maana burafiki ya Yesu na Lazaro ilianzia kuchakula. Lazaro haiko ndugu yake na Yesu, burafiki tu juu ya chakula. Tuko pamoja? Na tukienda mbali, Lazaro hakuna siku alipenda Yesu, ni Yesu ndio mwenye alipenda Lazaro. Njoo ukisoma Yohana 11 pale kumwanzo, sa Lazaro na mgonjwa, aseme bakatumia Yesu barua, bakamwambia Yesu, rafiki yako mwenye unapendaka, hapana mwenye anakupendaka, mwenye wewe unapendaka anagonjwa, ukiyemsaidia. Yesu akaambia wanafunzi yake, ndugu yetu Lazaro, rafiki yetu Lazaro anagonjwa. Siku nyingine anamwambia analala, siku nyingine akaambia ishakufa, twende mfufula. Njoo mimi najiuliza, koma unaenda fufula Lazaro japo lishindwa enda fufula Yohana mwalia chako na vuma. Bila Yohana kuvumisha Yesu, na bakwabo Lazaro wabangejua Yesu. Soma Biblia, même ça Yesu alifufula Lazaro. Hakuna fasi kwa Lazaro alihubiri watu bakie kwa Yesu. Lakini Yohana yeye ba mingi balifuata Yesu juu ya Yohana. Sijue kama mko nanielewa. Yesu anafika kukaburi, anafika kwabo Lazaro, anafika pale, badadake wanamwambia ungekuwa hapa ndugu yetu asingefariki. Membele ya kufe nirudie nyuma, sa Lazaro anakufa. Mtu mwanipe amen. Sa Lazaro anakufa, naye akashuka wapi? Kwenye Yohana iko. Bakakutanana na Yohana. Yohana naambia Lazaro, kijana, naona kiafa nini huko? Se nimedae. Yesu akikia kuona. Mimi nakwambia maongezi ya Yohana na Lazaro kule kuzimu haukukuwaka, mimi nilikuwa mkiroho. Bie baliongea. Lazaro akaanza, Yohana acha Yesu. Amekula mabugali za pata kwetu. Lakini na barua ya kumwambia mimi nagonjwa, hakuna hata kukia niona mubugonjwa. Njoo Yohana anamwambia, uona lia bugonjwa, mimi mpaka walinikata kichwa, hakukia niona. Kisha wewe bugonjwa na bugali tu, mimi nilisakrifia huduma yangu juu yake. Bwana asifiwe. Inafika wakati yenye tuna kritike Mungu, tunahukumu Mungu, kumbe mkila kenye Mungu anafanya anakuwaka na sheria. Biko naongea 4 jours ya kuteta Yesu kule chini. Biko namteta vraiment Yesu faux type, Yesu faux type. Yesu 4e jour anafika kwao Lazaro. Banaambia Yesu, ungekuwa hapa ndugu yetu asingefariki. Yesu akawaambia, muamini leo leo mtaona utukufu wa Bwana. Bakasema tunajua naweza fufuka, lakini haiko leo, ni siku ya mwisho. Asema leo leo mtaona utukufu wa Bwana. Kisha Biblia inasema wakasema, Yesu akauliza mulimuzika? Niko nataka Yesu ajue kwa balizikaka maisha yako. Sijua balizikaka ndoa yako wapi. Leo Yesu iko nauliza ilizikiwaka wapi? Bakasema njoo hapa kwa tulimuzika. Njoo Yesu akasema ondoweni jiwe. Kule nje mko natusikia? Ondoweni nini? Saba nasema ondoweni jiwe. Mara moja Marta kakiambia Yesu, hapana baba. Basi ondoe jiwe, jua alishaanza nuka, alishaoza. Ungenielewa ungepatia Yesu makofi ya bien. Uba alishaanza fa nini? Ona baliliaka saba naona Yesu akasema Yesu angekuwa pale angemfufula. Me Yesu anakia mfufula wanasema alishaanza nuka. Maana uko watu wanakupendaka saa ungali bien. Me maisha yako ikishaanza nuka huko krize huko vitu yote watu yote wanaanzaka kukubae mara moja. Namo alikwambiaka mimi nakupendaka sana, ona hauna kitu kia maana. Anakuwa saa mwenye anakutupa.
Hii turu batake basitake, Bwana atakurudisha. Yesu akasema, njo Biblia inasema seme sawa. Yesu anaona vile vyote, ase Yesu akalia machozi. Njo watu wanasema Yesu analia, mbona hakuliaka kwa Lazaro, kwa Yohana? Leo analia kwa Lazaro. Njo Yesu akasema batoshe lijiwe. Saba anatosha lijiwe. Yesu akafanya maombi kwa mwisho, akalalamika, Lazaro! Nataka mtu mwa Mungu amuitie ile muujiza yake leo. Ile ndoa yako aite leo. Ile kazi yako aite leo. Ile ushuhuda yako aite leo. Haijalishi waliizika wapi, lazima leo iitiwe itoke. Lazaro, toka! Sauti katoka kudunia, ikapita makaburi, ikatoka makaburi, ikaingia kuzimu muulimwengu ya wafu, ikafika mpaka kwa Lazaro iko mpaka wote wakaisikia. Nayo Yohana kasikia sauti ya Yesu inasema Lazaro. Mnajua vile vilifanyika? Lazaro akaambia Yohana, mimi nasikia naniita, olele, mimi nafuata ile sauti. Leo kuko benye unalaga na wewe unaenda mushuhuda yako, unaenda muuzima yako, unaenda mafanikio yako, pokea hayo. Hey! Lazaro anatoka analaga Yohana. Muniambie Yohana attitude yake ilikuwa Yesu anajua jina yangu. Kama ameita Lazaro, manake na mimi ataniita. Kuko sono na mwenzako anatembea, unasema vraiment kama huyu anatembewa na mimi maraba Mungu anatani tembea hii haitafika bado. Kumbe Mungu anakuwaka tu na raison. Kuko vingine Mungu anacheleweshaka, utamuelewa baadaye. Lazaro anatoka. Hasa atatoka aishaanza. Batu yote walipaswa fae. Kumbe wakati yenye watu yote wanakuchoka, wakati yenye watu yote hawataki tena wakusikie, njosa Mungu anainuaka maisha yako. Niko naongea na ule mwebalisha choka, baitike bakatale, lazima baone na waona chomokea, lazima baone na waona shuhudia, lazima waone mafanikio yako. Toka. Question yangu ni aseme Lazaro akafufuka. Me akafufuka sura inafungiwa, mikono na miguu biko Sasa atafika kwenye Yesu iko ae. Atafika kwenye Yesu iko ae. Na banafunga miguu. Jua baseme balikiaka munyangulu. Lazaro maki alitoka muliko hivi. Mnaona vile iko nafanya? Njoo ile niwaambia jana. Mkoshi iko pale unaruka. Laana iko unaruka. Magonjwa iko, mikoshi iko. Ituru utarukaruka kila kibake watakutega. Jehova atakurukisha. Unanipa amena, Bwana anakurukisha ile umaskini. Unasema amina zaidi, ile magonjwa inakuacha. Fanya movement, ruka kidogo. Kadiri unaruka, Bwana arushe maisha yako, arushe kupaka kukuingiza muheshima. Yesu akasema mfungueni, muache aende zake. Bwana Lazaro akafunguliwa. Mekule Yohani kwa chunga bamuite. Mais notez bien juu ni conclure. Alililia Lazaro na kamfufula. Notez bien, mimi narudia tena, notez bien. Lazaro sana fufuka. Hakuna kenye alifanyizia Yesu. Hasa hii notez bien. Wazee, mnajua kama Lazaro alifufuka lakini akakuwa na deni ya kukufa tena. Juu Lazaro sana fufuliwa kidogo na kidogo, Yesu akakiaka kufa na Lazaro angali mzima. Yesu akafufuliwa na Lazaro yuko mzima. Yesu akaenda mbinguni na Lazaro yuko mzima. Maana Lazaro alikia kufa na Yesu hakuweki tena kudunia. Mpaka leo Lazaro anachunga parapanda njoo afikake paradiso. Lakini Yohana mwenye Yesu alisahabu, mwenye Yesu alisundola, mwenye Yesu alifanya sambla, hakumfufula na hayapanda Golgotha.
Aya.
Maandiko nasema Yesu akapanda Golgotha, wakamvua mavazi. Alipovuliwa mavazi, kuneno ya saba yenye alisema, akalalamika,
Mikononi mwako.
Naweka roho yangu.
Aliposema ile vitu ine ikafanyika. Cha kwanza, mtetemeko wa nchi. Kuko vitu vinataka tetemeka juu ya baraka yako.
Amen.
Kuko watu watatetemeka, watakosa amani na raha juu ya baraka yako.
Amen.
Cha pili, haikukuwa tu mtetemeko wa nchi, aseme pazia la hekalu likapasuka vipande vingapi?
Aya. Mbili.
Kila hekalu, kila pazia balikutiliaka juu ya kuzuia wewe kwenda mbali, ipasuliwe leo. Narudilia, ipasuke leo.
Amen.
Jambo la tatu, miamba zikapasuka. Miamba, mwamba ni lijiwe ya nguvu, lakini juu ya Yesu kumsalaba ikapasuka.
Ndio. Yes.
Kuko vitu vya vilisha kushinda mu maisha, lakini presence ya Yesu mu maisha yako inakia vipasula na kufungua njia kwa jina la Yesu.
Aha. Yes. Amen.
Sijua ni blocage gani balikutilia, Yesu aipasule.
Amen. Come on.
Jambo la nne, wazee, ase makaburi
Hallelujah.
manini yakafunguka na miili ya wataka ikafufuka.
Makaburi. Tifu. Aha.
Swali yangu ni hii, Yohana alikuwa muile mili ya watakatifu hakukuwa?
Alikuwa. Come on.
Manake Yesu aliachaka Yohana juu iko na mreservere resurrection ya gloire.
Yes.
Mimi nakia naongea na mwenye alikawia.
Aha.
Umeomba Mungu miaka mingi, umetoa sana, umemtafuta Mungu sana, lakini ulipitia mateso sana.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Leo Bwana anakia fufula maisha yako.
Amen.
Mtu mmoja nipe amina nihubiri sasa.
Amen.
Ongeza amena nihubiri.
Amen.
Mungu asikupatie baraka Lazaro.
Ndio.
Akikupatia baraka Lazaro, manake unaweza kuwa tajiri kisha kesho unakufa, manake unarudia maskini.
Aha. Ndio. Ndio.
Lakini omweri kawie, wewe upate njoo Yohana Mbatizaji.
Aha.
Juu Yohana tangu alifufuka mpaka saa hii yeye hachunge parapanda.
Amen. Aha. Oh. Yes.
Kuna watu walikutangulia wakawaza wanamaliza filme, kumbe wewe ndio utamalizisha filme ya
Ndio. Amen. Amen.
Nipe amena nitabiri.
Amen.
Yohana walimkataka nini?
Kichwa.
Hakufufuka na kichwa ingine. Kuko vyenye wanadamu walikudanganya, walikunyang'anya, Jehova atakupatia zaidi ya ile.
Alifufuka naye. Amen.
Au nielewe?
Avance mwalimu.
Lazaro sasa alifufuka, alirudia na ile mwili yake ya zamani. Akikutanana na kibambazi hawezi vuka.
Aha. Ndio.
Lakini Yohana Mbatizaji alipofufuliwa na Kristo, hata unatia kibambazi mbele yake atapenya na anapita.
Haya. Aha. Yes. Aha.
Wewe mwenye ulichelewa, kila mpaka balikuchilia, kila kibambazi balikuchilia, Jehova akurukishe.
Aha. Ah. Yes.
Piga jirani mkono, umwambie usipate vya Lazaro, mwambie taka vya Yohana Mbatizaji.
Taka vya Yohana Mbatizaji.
Jambo la Yohana Mbatizaji.
Amen.
Mimi nakia ongea na wenye balikawia kushuhudia.
Yes.
Hii 21 jours unakia shuhudia sasa. Na sasa itaanza, hautateseka tena.
Amen. Yes.
Kuko mwenye alipataka kanyumba akataka kuonea, kumbe ni kanyumba Lazaro.
Ndio. Oh.
Katamuhombea na atakuwa mpangai.
Yes.
Wewe uliishi miaka mingi upangai, nyumba zinakufuata sasa.
Aha. Napokea.
Nyumba zinakufuata sasa.
Napokea.
Majengo nataka fuatana na maisha yako.
Aha.
Niko naongea na huduma za Butembo.
Yes.
Kama baba alitangulia kuuza MCPM hamuyauza.
Aha. Yes.
Mungu anakia watosha mwile maisha sasa ya upangai na kuendelea.
Amen. Tunapokea viwanja.
Niko naongea na mwenye alikutangulia mundoa, aliwaza amemaliza ndoa, kumbe yeye bangali batamkatala, lakini wewe ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako haitaisha.
Aha. Yes. Aha. Yes. Amen.
Unanipa amena, Bwana kupatie baraka Yohana Mbatizaji.
Amen. Avance.
Nipe amena niongee.
Amen.
Lazaro alifufukaka singleto, lakini Yohana hakufufuka yeye peke.
Yes.
Mzee Yohana akafufuka na Abrahamu, akafufuka na Isaka, akafufuka na Yakobo, akafufuka na milionea Salomo.
Aha. Yes. Aha. Yes.
Wewe baraka yako itakutananisha na watu wakubwa.
Amen.
Itakutanisha na watu wa maana.
Amen.
Unanipa amena, binaanza kwako.
Amen.
Unasema tena amena, binakuwa mara saba.
Amen.
Unaleta amina tatu, binaanza saa hii.
Amen.
Power. Ni kweli umechekelewa sana, ni kweli umeonelewa sana.
Yes.
Kama mpakaliwa mafuta wa Bwana na kuyamaliza ile kipindi.
Yes.
Namaliza ile kipindi kwa maisha yako.
Amen.
Mimi naondoa mateso kwa maisha yako.
Amen.
Ingia katika baraka ya Yohana.
Amen.
Sema na mie ufufuko ya Yohana baba.
Ufufuko wa Yohane Baba.
Patia Yesu makofi mazuri. Weka mkono wa kuume juu, sema Bwana, kama ulifanyizia Yohana hivi,
Bwana, kama ulifanyizia Yohane hivi, na mie niko hapa,
na mie niko hapa, na mie nataka asonifanyizie.
na mie nataka unifanyizie.
Nimekawia sana, ni wakati sasa ya kupata.
Nimekawia sana, ni wakati ya kupata sasa.
Makofi kwa Yesu.